Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde ameshiriki hafla fupi ya kuiaga Bodi ya Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST ambayo imefikia mwisho wa muda wake wa kuiongoza taasisi hiyo tangu kuteuliwa kwake mwaka 2022. Waziri Mavunde ameshukuru bodi hiyo kwa ushauri, miongozo na maelekezo yao yote walioyatoa kuhusu taasisi hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa yamesaidia kuibadilisha GST katika mwelekeo chanya. Waziri Mavunde amebainisha hayo katika hafla ya kuwaaga wajumbe hao iliyotanguliwa na kikao cha 21 cha bodi ya GST ambayo imefikia mwisho wa kipindi chake cha kuisimamia taasisi hiyo baada ya kuhudumu kwa kipindi cha miaka mitatu. Aidha, Waziri Mavunde amesema malengo ya serikali kupitia Wizara ya Madini ni kuona GST inajengewa uwezo ili iweze kufanya majukumu yake kwa ufanisi na weledi mkubwa na kutimiza malengo ya taasisi kwa vitendo. Ameongeza kuwa GST ndiyo moyo wa sekta ya madini, hivyo anatamani kuona GST inajengewa uwezo ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, ikiwemo kuibua maeneo mapya yenye madini na hivyo kuvutia uwekezaji mkubwa. Kwa upande wake, Profesa Ikingura ametumia nafasi hiyo kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua kuwa mwenyekiti wa bodi hiyo kwa vipindi viwili tofauti. Aidha, amempongeza Waziri wa Madini, Katibu Mkuu Wizara ya Madini na Management ya GST kwa ushirikiano waliompatia yeye na wajumbe wote wa bodi hiyo na kuwasisitiza kuendelea kuwa na ushirikiano, upendo na umoja katika utumishi wao. Naye katibu wa bodi hiyo ambaye pia ni mtendaji mkuu wa GST Dr. Musa Budeba amemshukuru mwenyekiti na wajumbe wa bodi hiyo kwa miongozo, ushauri na maelekezo yote walioyatoa katika kipindi chote cha uongozi wao katika taasisi hiyo. Aidha, Dr. Budeba amesema milango ya management ya GST iko wazi kupokea ushauri, maoni na miongozo mbalimbali kutoka kwa wajumbe hao na kuahidi kuendelea kuwafanyia kazi maelekezo yote ya bodi hiyo. Wajumbe wa bodi ya GST waliomaliza muda wao kuhudumu katika taasisi hiyo ni pamoja na Profesa Justian Ikingura, Dr. Dalali Kafumu, Betha Mwakyuse, CPA Constantine Mashoko, Dr. Abdurahmani Mwanga, Muhandisi Yahaya Samamba na Ramadhani Lwamo. Aidha, wajumbe wa kamati za bodi hiyo waliomaliza muda wao ni Augustine Olali, Mohamed Gombat, CPA William Mtinya na Dr. Kwela Shimba.